Vyombo vya habari, katika social networks na kadhalika. Kwa hiyo kwetu sisi kama wafanyabiashara, watu wenye jukumu kubwa la kusaidia ukuaji wa uchumi wa nchi, watu wenye jukumu kubwa la kusimamia ukuaji wa uchumi wa nchi, tuliona hii ni fursa muhimu sana kushirikiana na fanbase kubwa kama hii ili tuweze kujitangaza, kuwaambia Watanzania pamoja na nchi jirani kwamba kupitia bandari zetu kuna fursa mbalimbali, lakini kubwa kuliko yote kuna nafasi ya kukua kibiashara. Kuna gharama nafuu sana za usafirishaji na kuna faida nyingi za kuzifikia nchi majirani zetu kutokea hapa bandari ya Kigoma. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kwenye eneo la uzalishaji.
Sawa.
Unaweza kusema?
Huyu amelala njia nzima analala.
Bana, hivi ndivyo ambavyo wasanii ambao watashiriki kwenye Nandy Festival kwa mwaka 2021 wameweza kufika hapa bandari ya Kigoma kuweza kuangalia nini ambacho kinafanyika hapa, shughuli zote ambazo zinafanyika hapa na yale mengine mengi ambayo yanahusiana na bandari kwenye kukuza uchumi wa nchi yetu yatakuwa yanafahamika hapa siku ya leo. So hivi ndivyo ambavyo wasanii wameongozana na viongozi wa bandari hii hapa ya Kigoma kwenda kuangalia hizo shughuli ambazo zinafanyika hapa bandarini. Kuna kujifunza na kufahamu pia mengi, uchumi unakuzwa vipi na bandari kama ambavyo mkurugenzi ameweza kusema pale ndani. So hivi ndivyo ambavyo list ya wasanii inaingia hapa bandarini kwa ajili ya kutembelea na kuangalia nini ambacho kinafanyika hapa. So tutakupitisha kote ambapo inafanyika hii ili kuweza kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea hapa bandarini. Namuona Dulla Makabila, namuona Nandy, namuona Whozu, Stamina, mtoto wa nyumbani kabisa, Linex, Sande Mjeda, Mabantu na washikaji wengine kibao ambao wao pia wanaungana na serikali kwenye hili kubwa kuhusiana na bandari na kwenye kukuza uchumi wa nchi yetu. So wataenda kushuhudia zile activities zote ambazo zinafanyika hapa bandarini. Kubwa sana hii, wengine wanajifunza, vingi vinaendelea na mengine. Tutafahamu pia story mbili tatu kutoka kwao kwa namna ambavyo wanaochukulia huu mchongo na vitu vingine kama hivi. Endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya update zaidi. Tahakikisha kwamba hupitwi na tukio lolote kutoka kipande cha Kigoma. Yeah.